Watoto wa kurandaranda mitaani mjini Kitale wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea msaada wa vyakula kutoka kwa mhisani Maureen Sawenja. Akiongea na wanahabari baada ya kupokeza msaada huo kwa watoto hao, Bi Sawenja amesema kwamba watoto hao wamekuwa wakipitia hali ngumu kimaisha, hatua ambayo iliwafanya kutoa msaada wa vyakula kwao ili angalau wapate shibe ya siku.
Tuliangalia vile hawa watoto wanahangaika kwa mapipa wakikula chakula chafu na kila wakati, hasa saa hiyo uchumi iko chini, hawana watu wa kuwapatia pesa kidogo ya kukula kama vile walikuwa wamezoea. Watu wameathirika na korona, tukaona wacha tuingilie kati tukaweze kuwasaidia.
As we are talking to these children, we are realizing that some of them, they have got parents even here in our county. And according to us, we feel that some parents are not really responsible. And we want to urge our parents, and especially in our county, we want to urge them to be responsible.
Future iko at risk, manake watoto hao wengi wameathiriwa zaidi. Wao kukuja katika street, hata maisha yao ile jinsi ambavyo yanakuwa hayakui, hawa build character ile ambayo inahitajika kwa community yetu.
Kwa upande wake, chifu wa Bondeni viungani mwa mji wa Kitale Bwana Werunga Wetunga amewataka wazazi kuwajibikia malezi ya wanao na kutoa ruhusu kurandaranda mitaani hasa kipindi hiki cha janga la korona.
Ninaomba county government pia iweze kuweka mikakati kwa ajili ya kuhamisha watoto ambao katika mabarabara, kwa sababu wanapoendelea kukaa katika barabara watajifunza tabia mbaya na watakuwa wahalifu. Ili tuweze kukabiliana na uhalifu katika jiji la Kitale, tunatakana sasa tuhakikishe ya kwamba jiji la Kitale halina street children.
Kwa upande wao, watoto hao wa kurandaranda mitaani wamepongeza Bi Sawenja kwa msaada huo, wakitoa wito kwa serikali kuwakumbuka kwa msaada wa chakula hasa kipindi hiki cha maambukizi ya virusi vya korona.
Wakati wa korona hakuna chakula yenye mnapata. Korona imeleta shida, watu wengi wameenda manyumbani, hampati chakula, hakuna chakula, masoko zinafungwa, na tuletea chakula, masoko zimefungwa zote, hakuna chakula. Tunateseka tukikula tu kama mapipa hapa. Sasa tunashukuru kwa kutusaidia kutupea chakula.
Ikiripoti kutoka mjini Kitale, gatuzi la Trans Nzoia, jina langu ni George Etyang.